Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejeze salama, walokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awaweke karibu, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na watakao kuongeza Mwenyezi Mungu awawafikie. Wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape zijana wema, wenye zijana Mwenyezi Mungu awasulihishie zijana zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama, na huyu binti alopotea Mwenyezi Mungu amjalie aonekane na ipatikane bayana uko wapi. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo ni maudhui wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika surati Nur aya 33 atuambia waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khayra wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassunan litabtaghu arada alhayati ad-dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Sadaqa Allahul azim. Hii ni aya imekusanya maudhui tofauti tofauti, ikianda kumpa wasia yule asoweza kuoa ajilazimishe ifa. Ifa ni kujikataza mwanamume na zinaa, na mwanamke pia kujikataza na zinaa. Mwanamume huitwa afif na mwanamke akaitwa afifa. Afifun ni mwanamume alojikataza na zinaa, na afifatun ni mwanamke amejikataza na zinaa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituwekea kaida nzuri katika zinaa, akatuambia ifu taifa nisaakum, jikatazeni nyinyi kutaaradhi wanawake wa watu, na Mwenyezi Mungu atawapa ifa ya kutotaaradhiwa wanawake wenu. Wewe ukijikataza kutomtaaradhi mwanamke wa watu, na wako hataaradhiwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wale wasoweza kuoa, ima kwa kukosa uwezo, ingawa siku hizi si kukosa uwezo, ni kuwa haiwezekani kuoa. Na ndiyo mada yetu ya leo, tutakuja wale ambao kwamba wao huwa ni zizingiti kwa mabanati zao au kwa mabarobaro wao kuoa, wajue Mwenyezi Mungu amewapangia nini. Zama za maswahaba ilikuwa zinaa ni ngumu kwa sababu ndoa ilikuwa ni rahisi. Ndoa ilikuwa rahisi sana, ikawa mtu kwa nini azini na yeye aweza kuoa kwa rahisi? Lakini nasalullah salamata wal afya, yeo tumeifanya ndoa ngumu, zinaa imekuwa rahisi. Mwenyezi Mungu atuepushe maradhi kama haya.
Haifai mtu kuoa ikiwa hana uwezo, ili asimdhulumu ule anayemuoa. Na leo ni waume wengi huwadhulumu wake zao kwa kuona sasa mfanye nini? Fanya hili moya katika mawili, mridhishe mkeo kwamba akustahimilie hali ulionayo, au muate arudi kwao. Lakini ikiwa hakukuridhia, ujue kila siku wewe wapata madhambi kwa kuwa wewe humwangalii ule mke wako. Kila siku wapata madhambi kwa kuwa wewe humwangalii na mkeo hakuridhia hali kama ile. Kuoa ni majukumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ikiwa huyawezi majukumu, huna uwezo wa kulisha au huna uwezo wa kuwafanya tendo la ndoa, ya nini uende ukaoe umwate kijana cha watu kitandani siku zote, atamani tendo, we mwenyewe huwezi kufanya lolote. Na hii pia matatizo yako kwa wanaume wengine, wana matatizo moya katika mawili. Stresi za kazi zikamfanya amdhulumu binti ya mtu, yeye akiweko kazini, uko kazini, na akiwa nyumbani ufikiria kazini. Mkeo alikuwa atakashughulikiwe na nani? Muate arudi kwao, muate azengee mwingine ambaye kwamba yeye akiwa nyumbani hataki kusikia stori za kazini, ni yeye na mke wake. Wengi huwadhulumu, ukasikia wanawake hulalamika, mume wangu yo mwezi wa tatu, yo mwezi wa saba, yo mwaka wa pili. Yeye mwanamke lao angekuwa hulala naye kila siku na mambo kazi, angekuwa hata badala ya faradhi hatosheki mpaka apige na sunna, atarakai kablia na baadia. Ha, wewe yeo hata faradhi humkamilishi, ulikuwa umempangia nini kijana cha watu? Pia hii ni dhulma. Ndio Imam Shafi akasema ni haramu mwanamume mwenye uwezo wake kuketi arbaa layalin, masiku manne bila kumkurubia mke wake kwa sababu isokuwa ya msingi. Stresi zako za kuhusu wewe hazinihusu mimi. Jamanini, tufahamu stress zako wewe za kuhusu wewe peke yako, usiwarukie watu, usiwafokee watu, usiwadhulumu wanao, usidhulumu mkeo ati mimi nina stress. Sasa mimi nina stress, stress si zako, miza ni husu nini? Vijana wataka kuhudumiwa, uwalaze kwa ndaa. Mke mwenyewe miskini imeipamba, wewe hata la tulqi biha bala, na hata hujali. Makosa, madhambi. Ibn Abbas ambaye yeye ndo turjumanu al-Quran, ndo mfasiri wa Qurani, katika aya aliyoelezea walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, asema ni lazima kuwafanyia wanawake yale ambayo kwamba ni lazima wao watufanyie sisi. Hii ni nasi ya Qurani. Sisi tumetukua kwamba mwanamume akimtaka mkewe, hata kama uko kwenye tanu, sijui watu waijua tanu, nikwambie lugha ya sasa oven. Haya, hata kama uko kwenye kupika, kwenye karai hukanga, awate ziungue, lakini akamsikize mumewe. Na wewe ni hiyo hiyo, hata kama uzanya mifuko, wata mifuko, nenda kamsikize mkeo, hata uko kwenye zunguo, ni haki. Lakini kama uko barabarani ni dereva, usiate gari mwituni mkeo ukatuata mwituni, usema mke wangu ameniita mimi sasa tarudi zangu Mombasa, sasa sisi tutatuata barabarani hapa? La, yani ni kitu chaweza kuatika. Watu msikilize mkeo, ile ni hali pengine haitotokea mara nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan, wawe na ifa, wawe na subra, wawe na kujizuilia, wale ambao kwamba hawana uwezo wa kuweza kuoa, hata yughniyahumullahu min fadli, mpaka Mwenyezi Mungu akupe ghina, akuoneshe kwamba wewe sasa waweza kuoa, waweza kuimaintain ndoa. Kuoa si usiku, kuna na mtana, kuna na kumhudumikia, kula, kuvaa, malazi, waweza hayo kuyamiliki. Walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum. Kisha Mwenyezi Mungu akaingia katika masala ya kuelezea watumwa. Ukiwaona mtumwa ametaka umwandikie Kwamba ataka kuwa huri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fakatibuhum in alimtum fihim khaira, ikiwa wajua kwamba ukimwandikia ataweza kukamilisha najmaini, miongo miwili. Haya masala ya watumwa tusiyashereheshe sana. Kisha akatwambia Mwenyezi Mungu aatuhum mimma lillahi alladhi atakum. Hii ni kaida tutaka tuifahamu. Mwenyezi Mungu hakutwambia wapeni katika mali yenu, mimma lillahi alladhi atakum, mali ulionayo wewe ya nani? Ya Allah. Mimi simekupa mimi mali yangu. Mungu asema wa atuhum mimma lillahi, wapeni katika mali ya Mwenyezi Mungu alowapa nyinyi. Hufai kuikuwa wewe una mali yako, bali mali ni yale alokupa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza swala safari moja, awaambia maswahaba, ayyukum malu warathatihi ahabbu ilayhi min malihi, nani anayependa zaidi mali ya warithi wake kuliko mali yake? Kila mmoja akasema ya Rasulullah, kulluna yuhibbu malahu, kila mmoja apenda mali yake. Wao wakaona mali yake, mali ya mawarithi ni yani, wewe ni ndugu yangu una mali, yani yale mali ulionayo wewe mimi nayapanga ati ukifa mimi nikurithi. Hayui kwamba hii simu hii si ni yangu hivi sasa, lakini hakika si yangu mpaka iwe haitumiki tena, ndio ilikuwa yangu, mmeitumia ikaharibika. Maadamu iko hii simu yatumika, saa yoyote mimi ikiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, imeshakuwa ya nani? Ya mawarithi. Kwa hiyo mali hata kama una shilingi 10 mfukoni, maadamu hujaitumia si yako hiyo, mpaka uitumiapo. Hii nguo hii haiyawa hakika kuwa ni yangu mpaka iwe imekuwa balia, imeoza, imetakalika, haitumiki tena. Lakini hivi sasa nikifa haifai ikachukuliwa makasi ikakatwa, hii mali ya warithi. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akawaambia, maluka alladhi akalta, mali yako ni ile ambayo kwamba umekula ukamaliza. Labista fa ablaita, ulivaa ikatakalika, yani ikaoza. Au tasaddaqta, au uliwahi kuitolea sadaka, hiyo ndio mali yako. Yale mali uliyoyatolea sadaka ndiyo mali yako. Na ajabu, mwanadamu ayua akitoa sadaka hujiwekea yeye, lakini hapendi, huogopa. Yeye uradhi akaziweke benki, na ayua benki mara kesho utasikia benki fulani imetangazwa imefanya nini, imefilisika. Haswa huku kwetu ni njama, haswa hupanga hizi wenye benki. Tutukue tutukue, kisha haya kutangazwa imefilisika. Sasa imefilisika, utamshtaki nani? Imekula kwako hiyo. Lakini ukiweka kwa Mwenyezi Mungu, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, chochote ambacho kwamba hujakiweka kwa Mwenyezi Mungu ni chenye kumalizika, na chochote ukiwekacho kwa Mwenyezi Mungu baqin, kitabakia wala hakimaliziki. Sasa yale mali utakao kuyatoa sadaka ndiyo mali yako, lakini maadamu yako kwenye akaunti yako, hiyo si yako. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Ewa, sasa tuingia katika maudhui yetu. Kisha akatwambia wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Hapa ndipo mahala tupatakapo sisi. Mwenyezi Mungu ametukataza tusiwalazimishe mabinti zetu kufanya uzinzi, kufanya uchafu, kufanya umalaya. Uislamu, ndugu zangu, Uislamu wote ni kitu ambacho kwamba la yatajaza. Hakuna Uislamu wa swala, Uislamu wa zaka, yani Uislamu wa zaka kivyake, swala kivyake, saumu kivyake, hija kivyake, biashara kivyake, kukopesha kivyake, kuajiri kivyake, kuoa kivyake. Uislamu wote ni kitu kimoya, la yatajaza. Uislamu haugawanyiki, hauna mafungu. Huwezi kunena hunu ni Uislamu fulani, huyu mashallah ana Uislamu kwa upande fulani, Muislamu 100%, kwa upande tutamwambia Uislamu wake hauyawa 100%.
Wala huwezi wewe kukata matunda ya Uislamu ila ukamilishe kila nyanja za Uislamu, ukamilishe kila jawanib. Yule ambaye kwamba yeye atakuwa yuwaswali kwa namna itakiwavyo vipindi vitano, lakini nyumbani ni mukassir, nyumbani hajakamilisha namna ya malezi yatakiwavyo, tutamwambia bado hajaukamilisha Uislamu utakiwavyo. Kwa hiyo ni lazima Uislamu tuweze kuukamilisha ala mustawa alfardi wa ala mustawa aljamaa. Kuukamilisha kivipi? Tutukue kila ile inayohusiana na Uislamu tulifanye kwa namna ya Uislamu utakao. Kwa mfano, mtu huswali swala tano, hufunga Ramadhani kama itakiwavyo, henda na Maka, hutoa na zaka, lakini biashara hufanya biashara za haramu, tutamwambia bado hauyakamilika Uislamu. Biashara hufanya ya riba, tutamwambia bado hauyakamilika Uislamu. Kadhalika upande wa ndoa hafanyi itakiwavyo kisharia. Ni kama hii tuelezeavyo, tutakavyokuelezea ni namna gani mtu hulazimisha mabanati zake kufanya uzinzi, kufanya umalaya, nasallallahu salama wal afia. Tutamwambia bado wewe Uislamu wako hauyakamilika. Kwa hiyo maudhui yakifungamana na mwanamke katika Uislamu huwa ni maudhui ya hatari sana, na watu huona maudhui ya wanawake ama masala ya kuzungumza wanawake tu, si wanawake tu. Uislamu ulikuja kumuokoa mwanamke na kuweza kumuhami na mwanamke na kuweza kumwekea haki mwanamke na kuweza kumgaidi mwanamke bikulli maaniha, kwa maana yote, kwa sababu alijua mwanamke ni kiungo muhimu sana katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia wala tukrihu fatayatikum ala albigha, musiwalazimisheni, yani musiwe nyinyi ndiyo sababu ya kuwafanya mabanati zenu wende wakafanye jambo la uchafu. Pengine kutazuka suala, je, kweli wako Waislamu henda wakawauza mabanati zao? Muislamu akamuuza binti yake afanye umalaya, tena binti kama ule amemzaa yeye mwenyewe, kwa sababu apate kupata senti, apate kupata malipo, apate kupata utajiri. Je, hili lasawirika kuwa kupatikana katika huu ulimwengu kama huu tunaoishi? Zamani lilikuwa ni jambo mustahil, lakini wakati na alhadhiri kwanza tuyue wako watu wajua kwamba watoto wao huishi na wanaume si wa halali, lakini maadamu hulipiwa renti hawaneni lolote. Wako mabanati wanaojulikana kuwa wao hutembea na matajiri fulani kwa nembo ya kuwa ati ni bosi wake wa kazini, lakini hana kazi yoyote ifanyao ile ya kitandani, na wazazi hunyamaa kimya nini, mwisho wa mwezi hukundiwa mkono tena, akamwambia Mungu akubarikie mwanangu. Kuna kubarikiwa kwenye zina? Mungu hatakubarikia maisha yako. Na wako wazazi wajua watoto wao waeshewe na wanawake. Maanake tuzungumze chembe cha wazungu, both side, pande zote mbili, tusiangalie upande mmoja tu. Wako wanaume vijana wa kiume waeshewe, ima waeshewe na wanawake ni pabaya, au paovu zaidi waeshewe na wanaume kama wanawake wao. Nasallallahu salama wal afia. Haya nao maradhi, vijana wataka simu nzuri, kazi hataki, waume walioko maadui, hakuna mwenye imani, shati ya kuume kikosi. Sasa wao waeshewe vijana wa kiume, na wako wazazi wayua vijana zao waeshewe, lakini nini, akija naye atamletea mamake hichi, atamletea babake hichi, au ni ukhti yake hichi. Haifai, ni haramu. Hatufai kukubali kulishwa kwa haramu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ma nabata min haramin. Sikiza vizuri, sikiza, iwe wewe ni mzazi, iwe wewe ni mume, iwe wewe ni mke, ukiua yule akuleteao akuletea cha haramu na wewe ukawa wakikubali, hasikiliza basi, ma nabata min haram, au katika riwaya nyingine ma nabata min suhtin, chochote kitakachoota kwa Kwa kulishwa na haramu, fannaru aula bih, moto akitaka zaidi. Petroli ile patroli, wewe wajua mume wako kuletea jembe, uyue basi jembe hilo litakwenda kukulima mwenyewe. Mume wako kuletea hongo, na hongo tukikusudia sio ile wapewao watu wa matatu mepakisipo. Hongo ni ile, hili jambo ni batil, halifai kisharia, ukalifanya mpaka likawa lafaa, ile ndiyo hongo. Kupitisha nyunga, kupitisha drugs, kesi ilikuwa huyu apewe haki, ukamdhulumu haki yake, ile ndiyo hongo iliyokatazwa. Laana Allahu rasha, laana Allahu rashi walmurtashi warasha bainahuma, Mungu meilani ile rushwa yenyewe na mwenye kuhonga na mwenye kuhongwa wote wanalana. Wewe yuwa mume wako hula hongo tu, tena mwenyewe ukwambia bila hongo utaishi wapi? Bwana, ni nchi ya corruption, lazima tuishi na corruption. Basi tukua bishara, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fannaru aula bihi, moto waitaka sana nyama kama ile itakaokuwa kwa haramu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tukrihu fatayatikum, musiwalazimishe mabinti zenu ala albigha, kufanya uchafu. Ikiwa jambo kama hili hakuna, tufaradhie hakuna, kweli Muislamu mwenye akili yake atamuuza binti yake, basi Mungu kwa nini atuambie ikiwa hakuna? Kwa nini ailete aya kama hii? Ni maana iko, lakini kwa maana mingine kuna wazazi wengine hawawatoi mabinti zao nendani mukazini, hawawatoi binti zao kuambia katafute kazi kokote, muhimu na sisi tupate mshahara, utuweze kutulisha, utuweze kutuvisha, utuweze kututibu. La, lakini sasa huwalazimisha kwa njia hii nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia katika Qur'ani kwamba baba yule ambaye kwamba yadhau aqabatin, huweka zizingiti, aqabatil wa aqaba, kizingiti, roadblock baada ya roadblock, amama tazwija bintihi ibnatihi takunu natija wal maal kaannahu yadfa'uha ila an tanharifa, huwa natija yake inayopatikana ni kumfanya yule mtoto mwishowe ende akafanye unzinzi. Wewe mzazi, sawa ni wa kike sawa ni wa kiume, kila mume ayao kumposa mwanao, ana kazi gani? Yule yuwasukuma mkokoteni yuauza furuti, sitaki. Ana kazi gani? Yuwaziba matairi, simtaki. Ana kazi gani? Yuauza maji na mkokoteni, simtaki. La haula wala quwwata illa billah. Sasa wewe kila yao humtaki. Au mimi nataka kwenda kumuoa binti, wataka kwenda kumuoa binti wakina nani? Wakina fulani. Wale wewe mbona unataka kwenda kuoa kule? Mimi nataka kwenda kuoa kule kwa sababu nimempenda. Usiowe kule, hawakuwekeleana na wewe. Kijana akatazwe kwenda kuoa kule, na yeye anene na mimi sitaki kuoa, ule afungue uhasharati. Nasallallahu salama wal afia. Sababu ni nani? Ni mzazi. Sababu ni mzazi. Hii ni moja katika sababu ambayo kwamba wazazi huwalazimisha watoto wao kwenda kufanya unzizi. Mimi nakumbuka kisa waqii, binti alikuwa akija akiposwa, kila akija mzazi hukataa. Sababu ya msingi, bado sijamkubali. Kila ajaye bado sijamkubali, mpaka yule mtoto wa kike akapata uqad nafsia, maradhi ya kisaikolojikal, yani akapata maradhi ya moyo, kawa hana raha, mgonjwa kila siku. Ugonjwa ule umepatikana kwa sababu hajui kwa nini mzazi wake wa kiume yuwakataa mtoto wake kuolewa, ajaye humkataa. Tena ni wakati ule ambao kwamba watoto walikuwa wakitaguliwa, sio sasa. Kila mmoja Haingii msikitini. Hakuna mabinti wayao msikitini kuya kuzengea waume. Wataingia kwenye Google, liwe la swali haliswali, maadamu ameona picha kwenye Snapchat ndiye huyu, handsome, khalas. Huswali haswali, mvuta bangi, mvuta unga, msagaji, potelea mbali. Hakuna yao wakasimama hapa wakaangalia kijana gani, mashallah, ule alfajiri amemuona, adhuhuri amemuona akiingia msikitini, alasiri akanena mashallah, kijana ameshika dini, dini imeshika, mingine hatuisi. Sasa ni mpiga makonde watu, manake usitosheke kwamba kuona watu ingia msikitini, kuna wengine ndio watia watu ngumi kweli, hao waswalisha hao haswa, ukifanya matezo makonde, haula wala quwata. Ndio tukasema alislamu juz'un la yatajazza, Uislamu ni pati moja, haina separation. Hakuna kwamba anayeswali amekamilisha dini, mpaka ukamilishe kila nyanja. Nyumbani uwe ni mume wa kisawasawa ambao kwamba wastahiki kuitwa mume, kwa maana ukiingia ndani ya nyumba huwa ni idi, ukitoka huwa ni msiba. Watu wa kumisi jamanini, wallahi lau kwamba mmoja wetu ataishi kwenye nyumba mita 6 kwa 6, yeye na mkewe na wanawe, lakini akiwa nyumbani huwa ni idi kwenye nyumba, furaha, baba uko ndani ya nyumba. Akitoka, baba wendapi, usichelewe kurudi. Wallahi huyu uishi peponi. Na lao wallahi utaishi nyumba mita 100 kwa mita 100, lakini utokapo watu ndio piga makofi, alhamdulillah, raha. Utarudi sanga, nafikiria pengine alasiri au magharibi, rudi isha. Yani vijana ukwambia na mke rudi isha, itakuwa uzuri zaidi. Wallahi wewe ishi motoni duniani kabla akhira. Na wako watu namna hiyo, nyumba kubwa lakini haina furaha. Na kuna watu mashallah nyumba ndogo lakini alhamdulillah, kila mmoja amfurahikia mwenzake, huyu ndiye mume. Sasa ikawa huyu mtoto akashikwa na ugonjwa, huyu binti wa kike akawa mgonjwa, akalazwa hospitali. Alipolazwa hospitali ugonjwa kawaendelea waendelea waendelea, siku hiyo akawa amezidiwa, akamwita babake, baba ndo. Akamwambia, baba, nina dua nitaka niiombe na kuomba sema amin, kisha mimi ndio niombe. Ule baba akamwambia hilo tu mwanangu, akamwambia hilo tu. Yajua bila shaka mgonjwa dua yake aombao nini? Nini dua ya mgonjwa? Hamuisi? Mgonjwa huomba ataka nini? Shifa. Baba alijua mimi nitasema amin kwamba mwanangu atanena e Mola nipe na mimi shifa. Baba akamwambia amina mwanangu, haya omba. Akamwambia ya Rabbi, nakuomba mnyime babangu pepo kama alivyoninyima mimi mume. Kijana akafa hapo hapo, na baba ameitikia mwenyewe amin. Angalia hali, baba hulia kilio hakifalii yambo. Kwa nini? Wallahi kuna mababa ya akhi wadhulumu mabinti zao, na sababu ya msingi ati kwamba ridhallah fi ridhal walidaini, si radhi. Jamanini, kuna radhi nyingine zitakuletea maradhi wewe mzazi. Kwa nini umkatazie mwanao kustirika? Kwa hiyo utakuta mababa wengi au mamama wengi ndio zizingitizi kubwa za watoto wao kutoolewa, na pengine kizingiti kile akitilie sababu, kwa nini uolewe na fulani? Ukimuuliza ule mzazi alimjuaje fulani? Ha, ni hizo simu. Aliipataje simu? Ulimnunulia wewe. Wewe wataka mwanao aolewe na mwanangu, hakikisha hawajui ila wanangu mimi. Wewe mwanao asubuhi hupita akatiwa katikati, utafikiri ni kile chuma cha kusomea samaki, huku mwanamume huku mwanamume, wenda skuli. Kisha wewe humpangia mume mwingine, huyu humpa mistari, huyu humpa maandishi. Haya, kuna kuokoka hapo? Kijana utiziwe katikati kama ule mkate wa juja, yu moto tini moto, anakuokoka.
Tena pangine kwenda atakwenda na waume wawili, wengine kurudi wengine. Sasa time ya hawa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ati wana na mafundisho ya kufundisha na PE. Sijui kuna mafundisho, mimi sikusoma skuli si haba si yayui. Kuna mafundisho sisi ya nini? Hufundisha na wao na vijana kiume. Kisha wewe umempangia umtakaye wewe na yeye amejipangia amtakaye yeye. Kisha sema simtaki. Kwambia kama humtaki basi mimi nitabaki na yeye hivyo hivyo. Na imethubutu katika ilmu nafs, ilmu ya psychological, kwamba sababu kubwa ya wanawake kutaka kufanya tendo la ndoa ni kuitwa mama. Hakuna mwanamke yoyote ila atamani yeye aitwe mama, na hakuna ndia ya kuitwa mama bila ya kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa. Na hawezi kufanya tendo la ndoa ila bila ya kufanya nini? Kuolewa. Sasa wewe ukimkataza kuolewa umemwambia afanye nini? Hakuna mwanamke mwenye uke ila vision yake, rua vision yake yeye iwaona na yeye siku moja aitwe nani? Mama. Kwa hiyo wanaume weza kukaa hata halitamani kuitwa baba, lakini hakuna mwanamke, ni nisba dhail jiddan, ni percentage ndogo sana ukute mwanamke hatamani kuitwa mama. Hata nakumbuka kuna mwanamke mmoja alisomea kusomea mambo ya kizazi, sijui aitwaje kizungu aitwaje? Ha? Gynecologist. Sasa huyu mwanamke amesoma akamaliza certificate ya kwanza, akamaliza certificate ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka akafika kwenye PhD, mpaka akawa ni profesa katika mambo ya kizazi. Yeye hafikiri kama kuna kuolewa pale, emu yake iko katika kufikia awe profesa katika mambo ya kizazi. Wafilan akafika akawa yeye ndo hodari katika masala ya kizazi. Kitahamaka ana miaka 45, yeye ndo amemaliza kusoma, yuanza kufanya kazi. Meanda kazi, huya wanawake na matatizo yao yao hayazaa, humfanyia dawa akazaa. Sasa na yeye ametamani kila yao, dada, mashallah daktari, dawa yako imenionyesha uzuri, hivi nina ujauzito. Sasa yeye atamani awe na ujauzito ya wapi? Na yeye alikuwa akisoma ayao, babake mwambia simharibu mtoto wangu akili, mwache asome. Haya, amesoma mno sasa, atamani aitwe mama. Amekuwa huambia wale wanawake, tafadhalini hizi certificate zangu zote tu kwa ni nyinyi, nipeni na mimi kijana tu aniite na mimi japo siku moja ma. Lakini yawa tamani aitwe ma, yawa elimu yake yote amekuwa yuaijutia, kwa sababu ile fitra imekuja sasa kwamba kila mwanamke rua yake, vision yake ni kutamani na yeye aitwe mama, na hawezi kuitwa mama ila kupitia tendo la ndoa, na hawezi kulipata tendo la ndoa kwamba yeye ana imani ila baada ya nini? Ndoa. Kwa sababu hakuna dini yoyote ilokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila iliharamisha zina. Hakuna. Usisikie ukanena wale huzaa kisha wakaoana, ni kinyume cha dini yao. Hakuna dini ambayo kwamba yaitwa ni dini ya kubali zina. Sasa na hakuna ndia ya kuzaa ila kupitia tendo la ndoa, na huwezi kufanya tendo la ndoa ila kupitia ndoa. Kwa hiyo ni maana usimkataze mtoto wako kuolewa, ili na yeye aweze kufikia katika lile analolitamani, nalo ni la kuitwa mama. Kwa hiyo utaona wazazi hukataa kumfikishia huyu binti hili lengo lake la kuitwa mama au kuitwa mke. Tena ni kwa sababu sahifu, sababu ambayo kwamba haina msingi wa kisharia, ima ya kijahilia au ya kidunia. Kwa Kwa sababu asema vipi mtoto wangu ataolewa na kijana ambaye kwamba mimi simjui, sijui ana fikra gani, ana muono gani, ana mtazamo gani, na bila kufikiria natija kwamba lao mimi nikimkataza huyu mtoto ndiyo itakuwa sababu ya yeye kwenda kufanya machafu. Leo ni wangapi ukiwauliza sababu ya msingi ya kwenda kufanyia machafu, kwamba sasa mzazi wangu mimi kila nikitaka kuolewa na mwanamume yeye hataki, mmeamua basi mimi nende zangu nijitafutie mume mimi mwenyewe niishi naye. Na kila mmoja yuwayaona, ikiwa hakuna kwenye familia yako shukuru, lakini waona familia ya jirani yako, utakuta kuna mabanati wengi wenye imani tena walojistiri kisawasawa, lakini mashtaka yao makubwa. Mimi sitindi siku nisipigiwe simu, ustadh, amekuja mume kutaka kunioa lakini mamangu hataki. Kwa nini hataki? Wajua mamangu na babangu waliatana na mimi nimelelewa upande wa babangu, sasa mamangu ataka kumuonesha babangu. Sasa wewe unataka kumuonesha babako, muoneshe babake wewe kama mama, usimuoneshe baba kwa kupitia mtoto wako. Wajua sisi wazazi hatujui lile tatizo alipatalo yule binti kwa kutomuozesha, kwa sababu mimi mke wangu uko pembeni. Ikiwa nina matatizo ni matatizo baina mimi na mke, lakini si matatizo ya kuwa mimi sina mke. Lakini wewe mtoto wako hana mke, umewahi kumfikiria? Wewe waona pale uingiapo chumbani ukajifungia wewe na mamake, yule mtoto hakuna fikra zimpitao. Na mimi leo ningekuwa vile alivyojipamba mama, ningekuwa na mimi nimempambia mume wangu, au ule mume vile mama mpambiao baba, na mimi ningekuwa leo mke wangu amenipambia. Sasa wewe kila mwanao akitaja kuoa, ba nitakwenda kuoa wapi? Kule mahala fulani. Hakuna. Sasa hakuna, mpe second option. Mwanangu wataka kuoa wewe, uko tayari kuoa, waonaje nikakuposea mahala fulani? Lakini hakuna tu. Sasa afanye nini yule? Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukataza jambo ila ameweka mbinu mbadala. Na wewe usimkatalie ila mpe mbinu mbadala. Aangalie ile mbinu yamfaa haimfai, haimfai muelezee pia kwa nini mimi sitaki ukaoe huku, lakini usimkatalie tu, mpe sababu za msingi. Wengine sababu ati mimi na babake hatusikizani. Sasa si nyinyi, mimi na yeye tusikizana, tuwateni. Makosa yenu nyinyi wawili hayatuhusu sisi. Imekuwa kama kisa kile cha kondoo na chui. Wewe ulinitukana lini? Mwaka jana. Mimi alikuwa hata sijazaliwa. Basi mamako. Ha? Muhimu iwe lazima itakuwa. Jamani, ni makosa ni wewe na babako, wewe na babangu mimi mmepapurana. Sisi tumekuja pengine wewe ndio sababu ya kusuluhisha. Kwa nini we ni tatizo hilo? Wala taziru waziratun wizra ukhra, mzigo wako usinipandishie mimi. Matatizo yenu msituelekezee sisi. Wallahi jamanini, kuna masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twayatukua. Yula pingamizi kama hizi tunazoziweka, pingamizi ambazo kwamba hazizingatiwi katika sharia. Angalia kisa cha sahaba mtukufu alikiitwa Julaibib. Julaibib huyu ilikuwa ni mtu maskini sana. Ni sahaba huyu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikutolea kiswa cha Alfulela walela na kutolea kiswa cha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Julaibib huyu alikuwa ni mtu maskini, watu hawamtambui. Ukimuona nguo zimeraruka raruka, hana cheo, hatajiki, hana hata sehemu ya kulala, ni hiyo hiyo sehemu finyo kweli kweli. Alikilala msikitini, mto wake ni dhiraihi, yani ni mkono wake, tandiko lake ni ardhi.
Na yula yote alikuwa hana hata si wasimu, yani si handsome, fihi damama, hana ule uzuri ambao kwamba wanawake wakiona hubabaika. Ingawa wanawake hawababaiki, hawana mizani katika kupenda. Henda kampenda hela mwanamume meka marasta, wewe mwanamume mwendani wako ukimwona, law ittala'ta alayhi la wallaita minhu firaran wala mulita minhu ruba, waweza kunena he, jini wa alfajiri huyu. Na kwa kuna mwanamke haoni asikia mtakaye mwenyewe utafikiri mebeba pweza wa kukaushwa kitwani. Na hapo hapo kuna mwanamke hufa na hela. Hawa wanawake saa nyingine hupenda zitu hata akili. Yaani utamwona mwanamke mtu amesimama nde tu pale amepiga makofi hufa naye nini? Hakupiga makofi vizuri, hakupiga makofi. Ina lake kuliandika hayui. Ala kulli hal, wenye sera watuelezea kwamba ilikuwa hana kile kitu ambacho kwamba kikawaida, manake kuna watu kawaida yajdhibul uyun, watu wakimuona mato yote huvutikiwa kumwangalia yeye. Lakini alikuwa na sifa hini, apenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Huyu Julaibib siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, saa zote uko mbele ya Mtume, ala tatazawaji ya Julaibib, mbona huoi wewe? Kama kawaida barobaro ambaye kwamba ana sababu, ukimuuliza atakupa ile sababu. Akamwambia, ya Rasulullah, wa man yuzawijuni, nani atakubali mimi niowe kwake ya Rasulullah? Wewe niona mimi walideni mtuzi qardha, kuna mtu atanikubali mimi? Na ndio hali hela, wewe nenda mahala sema mimi jamanini maskini, lakini natamani kuoa. Huyu huketi na mtu mbele ya Mtume swalla sallam, lakini hamiliki chochote. Hizi ni zama za Mtume, sio zama zetu. Ye mwenyewe haikubali kwamba nani tanikubali mimi lala msikitini tena. We nenda kwenye nyumba bisha hodi, nitaka kuoa huko. Uketi wawe mimi ulala shibu pale yu. Waambia wewe kuandikiwa utaoa peponi. Tukue binti yangu kamlaleze shibu, tukue binti yangu, ho binti yenu hulala wa yeye chumba hiki, basi na huu mtukueni mumlaze huko huko na binti yenu. Julaibib amwambia, ya Rasulullah, waman yuzawijuni, nani ataweza kuniozesha mimi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana uzawijuka ya Julaibib, mimi nitakuozesha. Kama hakuna weza kuozesha, mimi nitakupatia mahala pa kuoa. Julaibib akamwambia, ya Rasulullah, niko tayari mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda nyumba fulani, waambie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaambia muniozeshe binti yenu. Julaibib amepata wasita mkali, akatoka moya kwa moya mpaka kwenye ile nyumba, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amenituma nije huku niwaambie muniozeshe binti yenu. Ha? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amenambia nije huku muniozeshe binti yenu. Mke amwambie mume, huyu si Julaibib? Amwambia ndiye. Haya, huyu tumuozeshe sisi, atamlisha nini? Mume naye amwambia, hata mimi nashangaa, sijui. Mtume swalla sallam amemtuma huyu huku, amejieta mwenyewe. Binti ndani wayasikia yale mazungumzo. Yani kumtoa binti yetu kumpa huyu ni kwenda kumdhalilisha. Yeye mwenyewe kula usubiri mkate, atakaye kufanya sadaka aete. Na kama siku hizi ukisubiri mkate utausubiri sana, maana hakuna etao. Mimi niko shibu hapa, nyaka ngia nyaka toka, sijajaliwa kuona kuingia kuku na chapati hapa. Zamani ngaa ilikuwa misikitini kila siku watu peka sadaka, hakuna tena atakao kuleta sadaka. Mpaka ukimwona mtu ameeta na kuku siku hizi, yua Sheikh Khalid kule amwambia wewe una jini, peka kuku msikitini. Lakini kueta yeye tu hiao kwamba sadaka lillahi taala, hakuna tena waetao.
Wallahi zamani tulikuwa vijana hatuketi wiki ila tutapata mikate ya nazi kwa kuku, mikate ya nazi kwa nyama ya mbuzi. Wengi wakumbuka hapa. Lakini sasa mimi mwaka wa 7 niko Shibu hapa, sijaliwa kumuona mtu amekuwa na kibakuli meeta sadaka. Na zile ndo zilikuwa zikikinga majumba na maradhi, majumba na mashetani, majumba na ukorofi, majumba na utesi, majumba na kila baya. Lakini siku hizi hawataki, ngoja hukusanyika kisha wakaenda kuzitoa zote mahala ndipo sipo. Waambia nendani kwa mtu fulani awaangalilie, wewe una kadhaa una kadhaa. Sasa itakiwa mbuzi watatu watindwe baharini huko. Mabaharini kuna usikia baharini watu la mbuzi, sio tutindie huku muini. Na hayo lakini zipotee kiholela holela. Hasa wewe yule bibi utamuoa binti yetu uketi naye mpaka uete wapo sadaka msikitini ndio upate kula naye. Ah, samahani yule bibi. Yule bibi akatoka. Akitoka ule binti akatoka akamwita yule bibi, naam. Ndo. Akamwambia Mtume amekutumiliza uye huku? Akamwambia naam, Mtume amenitumiliza ni huku. Baba, msirudishe tumwa ya Mtume, mimi nimemkubali, niozesheni yule bibi. Angalia, angalia mabinti hawa. Hawaangalii certificate. Waangalia ni nani aliowachagulia. Wewe shekhe amua tunaenda nyumba fulani. Ba mafurushi nimekuya naye huyu mwana kijana mwema huyu, kwambia mpeke kwenu. Lakini maadamu ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoki huyu ndio mume atakaye kunioa mimi. Mtume hangesema nioe mimi ila ajua kwa nini akanitagulia mimi. Hii ni choice nimetaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nyinyi mwairegesha? Kwa hiyo haya ni mambo yako kuanzia zama hizo, lakini zetu zimeshadidi. Leo we shekhe, mutoke mashekhe wa misikiti yote mwende mahala, lakini atoke governor, senator, sijui nani, haulizwi kijana, imekuwa kuposewa na magavana huyu bwana, lakini imekuwa kuposewa na mashekhe, mtamlisha zitabu. Angalia hapa nitakapo, angalia watu walivyokuwa wakiangalia mtazamo, ameletwa na nani, sio ameletwa ana nini, aliyomleta nani, bas khalas. Leo wallahi nusu ya wanawake wa Kiislamu, nusu ya mabinti za Kiislamu waishi bila ya kuolewa. Ukiuliza ule umeolewa? Haa. Ule haa. Ule haa. Ule jamanini. Kwa nini? Utapata sababu ni mbili za msingi. Sababu ya kwanza ni kuwa wenye kuoa hucha kuoa. Kwa nini? Gharama za kuolea. Manake kila nyumba kuweshewe gharama gharama. Nyinyi mutaamini hapa Mombasa kuna harusi huozeshwa mahari ni 500,000. Mutaamini hilo? Wallahi mahari 500,000. Hiyo ni mahari kesha apewe mke. Hakuyatoka halua, hakuyakodishwa holi. Kesh 500,000 apewa mke. Subhanallah. Hawa wengine jamanini wataoa kweli? Manake kuna watu, kuna mabarobaro 500,000 hata ukampa kuhesabu mpaka ifike 500,000 hawezi. Ikifika 60,000, 70,000, 80,000 atakwambia 100,000. Haisi hata kuna na 100,000. Hendro Henry tena mbio. 101,000 basi atakuwa hayui ile 500,000 yafika fika vipi? Hawewe huyo apambane na binti ataka 500,000. Jamanini, huzanya ng'ombe ya gredi. Tumcheni Mungu jamanini, si biashara hii. Kuna watu wakiwa na mabinti huona sasa, mimi hapa ngojea nyumba sasa itatoka hapa hapa, tutanunuliwa nyumba yetu. Yani yeye hupanga khitwa katika binti yake. Yani mwahitaji ile proposal, sio? Ana proposal, ukitaka kuoa hukutangulizia ile proposal. Ukiangalia kuna gari ya baba na mama, kuna he salala jamanini. Sasa hawa ndio wazazi wakorofi wanaowafanya mabinti zao wasiolewe, wanaoweka zizingiti kwa watoto wao.
Utaona siku ya yule binti, siku ya yule anayekuja kutaka kuoa, au ule barobaro alotaka kwenda kuoa mahala fulani, wazazi wakakataa, ni kuwa ana tatizo lolote la mzazi tu hakumpenda, mzazi tu yeye hakumpenda. Na kama nilivyotangulia, na wazazi kwa kuwa wana silaha, nitakukasirikia, utakosa radhi yangu, basi yeye huitumia mahala ndipo sipo. Kwa hiyo twamwambia mzazi kama huyu, Mwenyezi Mungu akwambia wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, musiwakatazeni jamanini mabinti zenu, zijana zenu wa kiume wakitaka kuoa, musiwalazimishe wakafanye uzinzi ikiwa wao wenyewe wataka kujihifadhi kwa kuoana. Tatizo lingine utakuta mababa haswa husema wallahi, ukiolewa na kijana fulani mamako mmemuata. Kaona sasa mamangu atawata. Wako wazazi hawa bwana, mimi nimeapa siku ukiwa wewe utaolewa na fulani, basi mamako ndio talaka yake. Au siku ya wewe utakwenda kuoa fulani, mamako ndio talaka yake. Sasa wewe utataka kweli mamako atane? Bidi ustahimili. Sasa je, utastahimili ushike tasbihi? La, usiolewe, lakini ustarehe naye ule aliokuwa ataka kuoe. Na haya ndiyo yaliyo, haya ndiyo yaliyo. Watu hustarehe ati wameposana, au pengine walikuwa watakana kuoana wakakatazwa. Sasa waendelea wenyewe na maisha yao, nyi kataeni, sisi tutaoana kimagendo. Na wengine hufikia hadi ikawa sasa ndio kupatikane ile ndoa ambazo wengine huita zawajul misyar, au kuoana wao kwa wao wakutane hoteli, we nipe idhini tu bwana, au wende kwa mtu yoyote marafiki yao, bwana nitaka uniozeshe, onaje? Kwa nini unataka uniozeshe? Kwani wewe yatima huna wazazi? Babangu hataki niolewe. Sasa kama babako hataki kuolewa, hakuna sharia iliyowekwa? Kuna sharia, kuna masala yaitwa masalatul adhli. Baba akikataa kumuozesha binti yake bila mubarrir, bila sababu ya msingi. Na haya matatizo haya hutokea sana baba na mama wakiwa separate. Baba na mama wakiatana, kila mmoja atakumuonesha mwendani wake kwamba yeye ndiye mwenye power. Umtakae wewe, mimi simtaki. Nimtakae mimi, wewe humtaki. Kijana huwa amekuwa pending, huumia sasa. Sasa ndipo pale kijana, Sheikh, mi babangu nataka kuolewa na kijana twapendana, tena mwenyewe kwambia kwa upe twapendana kuanzia skuli, ataka kunioa lakini wazazi wangu hawataki. Kwa nini? Basi tu hawataki. Ati wasema yeye kutoka Kisumu, mimi kutoka Mombasa. Sasa uliambiwa kutoka Mombasa hafai kuolewa na Kisumu nani? Hafai kuolewa na ambaye kwamba hana dini. Toa sababu za msingi. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wazazi kitu kimoja. Ikiwa hukumlea mtoto wako kwa choice yako, usilalamike, usimlazimishe kisha asiolewe. Hakikisha mtoto wako umemlea malezi, akia yoyote ukwambia, atamwambia ule mume, sikiliza, nenda kwa wazazi, wakikutaka na kutaka, wakiwa hawakutaki sikutaki. Lakini mtoto yuaje mwenyewe, ma kuna besti yangu atakuja kunioa, kisha sitaki. Hai, sitaki. Hiyo ndio habari ushapewa, ndio kushakuwa kumepangwa program. Wataka hutaki, imekula kwako. Wewe wamlea mtoto, mtoto yuaja kukupa habari ya kuwa wao wafanya harusi, hakupi habari kwamba ni ushauri. Ukiona mtoto akwambia ma fulani ataka kuja kunioa aje, ni kwamba washapanga. Lakini kama ulikuwa ule mtoto umemlea kisawasawa, angekuwa amemwambia ule mume, wewe ndo nyumbani, lakini ujue for one condition, wazazi wangu wakikukubali mimi nimekukubali, wakikukataa mimi ndio wa kwanza nilokukataa. Nini? Kwa maana yule mtoto amelelewa, Malezi ya kuwa yeye hajui kujichagulia, ajua kuchaguliwa. Lakini tuulize, tunao mabinti hao, tunao mabarobaro hao? Barobaro atakushikia mkono asa akuletee buda, huyo ndo mkwe wako. Ay, wewe keti unene, hutuetea zihuni hapa, ndo hoyo hoyo. Mwenyezi Mungu alituambia alkhabithatu lilkhabithina, zihuni kwa zihuni. Hangemweta kihuni kama yeye si muhuni. Wewe usimtukane kijana cha watu, enda kutaka wahuni, maana yeye ni muhuni. Mwenyezi Mungu alinena watayibatu litayibina. Ingekuwa yeye amelelewa kisawasawa, angekuja ba, natamani kuoa, naomba munitafutie mke, au sio? Si nyinyi mlikifanya namna hiyo? Haya sasa yawa sasa kila mmoja ba, kuna mmoja una chati naye, hebu mwangalie. Ah, huyu mbona jito lake, ngoja nikuoneshe mwingine hapo hapo. Tayari ashaekwa spare. Tena spare si moya, kama gari za tua mbili. Huyu ngoja basi kwenye Instagram kuna mwingine. Akiwa kwenye Instagram hakuwa, ngoja nitakuonesha kwenye Twitter. Hakuwa kwenye Twitter, sijui ngoja nikuoneshe kwenye Facebook. Ndio hali iliyo. Lakini zamani walinena mkosa si mwana kwa yatendao, bali ni wazazi na malezi yao. Makosa ni wazazi. Wazazi walipokosa kulea itakiwavyo, sasa wate watoto wafanyia watakalo. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Wewe upige ngoma kisha nene hakuna ruhusa mtu kuteza, haiwezekani. Wewe umepiga ngoma wate wana wateze. Wewe kijana umemnunulia wewe mwenyewe mobile, kijana umempa mwenyewe wewe mwenyewe password, kisha sitaue singia akataua kwenye soko, na masoko ni haya, kila mmoja huposti picha yake. Kwa hiyo ni makosa. Kwa hiyo tukwambia wewe mzazi, usiape, usitukue silaha. Wallahi, ukiolewa na fulani mamako nimemwata, ukimuoa fulani mamako nimemwata. Na wewe ukiangalia mtoto tayari pengine ashafika miaka 30, subiri nini tena wewe? Mtoto ashafika miaka 30. Yo, watoto wakifika miaka 14 tayari wataka mume, haoni asikii, hawana breki, taka mume kinguvu basi tu. Hatuneni ni wazee wote, hatuamim, lakini wengi katika wazazi jamanini, ndio kisingiti kikubwa cha watoto wao kutoolewa, watoto wao kutoolewa, watoto wao kutoketi na wanaume na waume zao, au watoto kutoketi na wake zao. Mume na mke wamestulhiana, esh husak wewe baba, wenyewe wapendana, wenyewe wasikilizana, lakini yule mimi akiniona hata ile shikamoo, shikamoo hata niangalie. Sasa we mama wataka kupewa shikamoo ya nini? Uangaliwe shikamoo, kuangalia kulegezena mato ndio imekuwa nini? Maadamu mwanao na ye na mumewe wamesikilizana, maadamu mwanao ye na mkewe wamesikilizana, na wewe stahimili. Kwa nini wataka kuharibu ndoa za watu? Wallahi, wazazi ndio sababu za talaka nyingi, na wazazi ndio sababu ya ubachila mwingi. Lakini wajue watatukua majukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kitambo, laisa minna man khabbaba zawjatan ala zawjiha, mwenye kumharibu mke kwa mumewe, na kinyume mwenye kumharibu mume. Wewe keti tu, kwani mume yeye tu, mwambie akupe talaka, mimi nao waume tele nitakuletea bora kushinda yeye. Mwenyewe wameridhiana, mwenyewe wamesikizana, mwenyewe wamependana, mwenyewe waelewana. Ukaingia wewe mzazi kidudu mtu, ukaenda ukaharibia watu ndoa zao. Uyuwe Mtume asema laisa minna, si katika sisi Waislamu. Sijui utajipeleka katika fungu gani. Sisi hudhania tukisha kuswali, tukija msikitini tukaswali, pengine una na sadaka zako ukazitoa, pengine una nadhkari ukasoma, pengine una Khairati kadhaa na kadhaa na kadhaa wafanya, ukaona kwamba khalas tushakamilisha mambo yatakiwayo. Lakini wallahi fanya haya yote, lakini ikawa wewe una binti umweshee, una binti umweshee, kila mume atakayekuwa aja kumuoa wamkatalia, wamwekea zikwazo, wamuharibia. Una kijana wa kiume kila akitaka kwenda kuoa mahala, wawa wewe ndio sababu ya kumkatalia. Jua wewe Uislamu wako wajipiga na makanda bure, haujakamilika. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia wasikitikieni madhaifu wawili, yatima na mwanamke. Madhaifu wawili twataka tuwasikitikie sana, yatima na mwanamke. Mwanamke husikitikiwa kwa vipi? Ni kama vile alivyotwambia Sayyidina Ali, thalathatun la tuakhar, mambo matatu hayacheleweshwi. Janaiza ikihudhuria, swala ikiingia wakati wake, janaiza likiwa tayari, yani maiti akishakukafiniwa hataki kuwekwa, hataka aswaliwe akazikwe. Na swala ikiingia wakati wake ikimiwe iswaliwe. Na mwanamke akibalighi, mwanamke akibalighi kupewa mume, ni kupewa mume, wallahi ni wakupewa kongole yule mwanamume ambaye kwamba atatukua mtindo wa Nabii Allahi Shuaib alomwambia Nabii Allahi Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini. Mume ambaye kwamba atamuona kijana, kijana kama ule una istiqama, kijana kama ule una murua, kijana kama ule una adabu, akamwambia hala tazawwajta binti, kwa nini huniolei binti yangu? Au akamwambia binti yake, sikuozeshi kijana fulani nimempenda. Huyu wa kupewa pongezi. Lakini leo ni kinyume, ule kijana ulompenda wewe wampenda kwa dini, lakini hutamani akuolee mwanao, kwa sababu atampa mwanao dini, dunia atapewa na nani? Na dunia ndo tumeiweka mbele. Wewe kila ukifanya hisabu, wafanya hisabu ya mwanao ataishi vipi, atakuwa na future vipi, ataketi nyumba za kukodisha. Sisi maisha tuzengee na moya ngaa tujengee. Kuna wanawake utawasikia bwana, huambiwa sana mama zao, hey, mukizengea zengea ni wa London London, musizengee hawa kina mwabankurutu. Ngaa ule takuwa uko hoko hukutumia tu na hata kununulia ngaa kijumba. Huyu hata mshomoroni kukuweka hawezi. La haula wala quwata illa billah. Ambao wako mabanati wallahi na hapa wako tayari wapate mume wa wasitiri, hata kama wataketi kwenye nyumba ya manyasi, lakini wasiwe wakatoka katika ifa, wasizini. Lakini wazazi hawaridhiki, wazazi hawalitaki hilo. Kwani wewe huna wazazi? Tutakulisha sisi. Ndiyo mutanilisha, Mungu awabarikie, Mungu awape umri mrefu. Lakini hili lingine nani atanitimizia? Babako namna akupendavyo hawezi kukukamilishia hilo. Ndugu yako wa kiume namna akupendavyo hawezi kusaidia kwa hilo. Na wewe kijana cha kiume, ndugu yako wa kike akupendavyo, mama yako akupendavyo hawezi, lazima uoe. Sasa yeye akupe malazi mazuri na maakulati na chakula kila kikiwa kizuri huzidi hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala tukrihu fatayatikum, nyinyi wazazi musiwalazimishe. Na hili ndio lipatikanalo leo. Leo 50% katika wazinzi wafanyao. Maana zamani hapa Mombasa kulikuwa sehemu ya kufanya uzinzi umalaya ni mahala maalumu, lakini nasalullaha salamata wal afia, hakuna mtaa ila utasikia nyumba ile, pale Ndanguro, nyumba ile, kila mtaa. Zamani ilikuwa ni mahala pamoja tu, sasa kumekuwa kila mahala. Ukiwauliza utakuta wale wafanyao yale ni moja katika sababu mbili wajiuzao. Wale wanawake wajiuzao ni moja katika sababu mbili: ima waliozeshwa waume sio wao na hawakuweza kuketi nao wakaatana na wao hawataki tena, wa ima lukmata aish, umaskini, afanye nini? Kazi hakuna, hakuna serikali ya kuwapa watu kazi, tajiuza.
Na imani hakuna. Asli sababu ya msingi ni kukosa imani. Kama una imani wewe, afadhali una maji ya kisima, lakini usimkosee Mwenyezi Mungu. Lakini ukikosa haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha lam tastahi fasna ma shita, ikiwa huna haya fanya utakalo. Sasa liwapelekeao baada ya kukosa haya ni kukosa lukmata aishi, na hii ni wito kwa matajiri kwamba kila Muislamu alalao ndaa, kila Muislamu afanya uchafu kwa ajili ya ndaa, ajue ni jukumu lake yula shingo, siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa masulia. Usiangalie tu umepewa, lakini watekeleza haki. Na kila kiongozi alikuwa na uwezo wa kutoa ajira kwa hawa wanaofanya uchafu, asiwape ajira, ni masulia kwenye shingo yake. Asione apende, aone raha kuitwa honorable, sijui honorable, honorable. Kesho atajuta kuitwa jina kama lile, kwa sababu ni masulia alijiteka mwenyewe, hakulazimishwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man wulli al-imara uina alayhi, atakayekupewa kinguvu uongozi Mungu humsaidia. Wa man talaba al-imara wukila ilayhi, anayeomba huwatiwa. Sasa si umeutaka,